Hii leo Mei 3 mwaka 2022, taarifa kutoka Wizara ya Nishati, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA imetoa taarifa kwa umma kuhusu bei kikomo za bidhaa za mafuta ya petroli kuanzia Jumatano ya tarehe 4 Mei mwaka huu. Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA inatangaza bei kikomo za bidhaa za mafuta ya petroli hapa nchini, na bei hizo zitaanza kutumika kuanzia Jumatano ya tarehe 4 Mei mwaka huu. Pamoja na kutambua bei hizo, ni muhimu kuzingatia yafuatayo. Nikinukuu, yanaeleza kuwa A ni bei za rejareja za petroli ni shilingi 3148 kwa lita kwa Dar es Salaam, shilingi 3161 kwa lita kwa mkoa wa Tanga na shilingi 3177 kwa lita kwa mkoa wa Mtwara. B, bei za rejareja za dizeli ni shilingi 3258 kwa lita kwa mkoa wa Dar es Salaam, shilingi 3264 kwa lita kwa mkoa wa Tanga na shilingi 3309 kwa lita kwa mkoa wa Mtwara. C, bei za rejareja za mafuta ya taa ni shilingi 3112 kwa lita kwa mkoa wa Dar es Salaam, na bei za bidhaa hiyo kwa mikoa yote nchini zimekokotolewa kulingana na gharama za kupokelea mafuta hayo kupitia bandari ya Dar es Salaam na gharama za usafirishaji mpaka miji husika. D, mabadiliko ya bei yanatokana na ongezeko la bei za mafuta katika soko la dunia zinazochangia takriban asilimia 93 ya ongezeko la bei hizo na gharama za uingizaji ambazo zinachangia takriban asilimia 4. E, EWURA inapenda kuukumbusha umma kwamba bei kikomo za bidhaa za mafuta ya petroli kwa eneo husika zinapatikana pia kupitia simu za mkononi kwa kupiga namba alama ya nyota 152 nyota 00 kisha alama ya reli na kisha kufuata maelekezo. Huduma hii ni bure na inapatikana kupitia mitandao yote ya simu za mikononi hapa nchini. F inaeleza kuwa kwa mujibu wa sheria ya mafuta ya mwaka 2015 kifungu namba 166, bei za bidhaa za mafuta ya petroli zitaendelea kupangwa na soko. G, kampuni za mafuta ziko huru kuuza bidhaa za mafuta ya petroli kwa bei ya ushindani mradi tu bei hizo zisivuke bei kikomo au kushuka chini ya bei iliyoruhusiwa kama ilivyokokotolewa kwa kutumia fomula na kanuni za EWURA. H, vituo vyote vya mafuta vinatakiwa kuchapisha bei za bidhaa za mafuta katika mabango yanayoonekana bayana na yakionyesha bei ya mafuta, punguzo, vivutio vya biashara na promosheni zinazotolewa na kituo husika. Ni taarifa hiyo iliyotolewa na Wizara ya Nishati, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA hii leo Mei 3 mwaka 2022 kuhusiana na bei kikomo za bidhaa za mafuta ya petroli kuanzia Jumatano ya tarehe 4 Mei mwaka 2022. Naitwa Anna Mbawala, tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.